Sala moja ina nguvu sana sana. Ukisali sala hii, yani hauwezi kukwama. Ni sala ina nguvu, ina nguvu sana. Ukiwa na shida yoyote, ukiwa na shida yoyote, utasali sala hii. Ni ndefu kidogo, lakini inakusaidia sana. Moja, utaimba wimbo wa Uje Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, sawa eh? Ukishaimba wimbo wa Roho Mtakatifu ule, baada ya hapo utamwambia Mungu shida yako, unaomba Mungu akupe nini? Lakini muombe Mungu kitu cha haki. Kama una mgonjwa wako, sema Mungu, naomba msaidie mgonjwa wangu anaumwa, msaidie mgonjwa wangu anaumwa. Au jiombee mwenye Mungu Mwenyezi, mimi naumwa na matatizo ya afya Mungu. Kama yuko hospitalini kule anafanyiwa operation, wakati huo unasali sala hii. Iwe ndugu yako yuko anajifungua, unasali sala hii. Iwe ndugu yako yuko mahakamani, yuko mahakamani ndio hapo sasa, unamwambia Mungu shida yako. Sawa? Au kuna ndugu yako anapagana na mapepo mara kwa mara, anaanguka kifafa, unamwambia Mungu shida yako. Ukishamwambia Mungu shida yako, utasali sala hizi na sadiki, sala ya nasadiki, nasadiki ile fupi ile mara 7. Nasadiki mara ngapi? Mara 7. Halafu tena utasali sala ya Baba Yetu mara 7. Halafu tena utasali sala ya Salamu Maria mara 7. Halafu tena utasali sala Memorare mara 7. Halafu tena utasali sala ya Atukuzwe mara 7. Baada ya hapo unataja tena ombi lako kama mwanzo. Na kuhakikishia ukisali sala hiyo ina matokeo mazuri sana. Ina matokeo mazuri sana. Na sala hii unaweza kuisali kama sala ya kawaida, pia unaweza kuisali kama sala ya novena. Umenielewa mpendwa? Sala hii. Kuna siku moja nilikuwa na shida fulani, nikasali sala hii nikafanikiwa. Kuna wengine wanasema sasa, Father, una uhakika Mungu atakutendea? Asipotenda, asipotenda. Jamani, katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema nini? Ombeni nanyi mtapata. Yohane sura ya 16 mstari wa 23 hadi 24 anasema kwamba ombeni kwa jina langu, lakini hata sasa bado hamjaomba, ombeni nami nitawapa ili furaha yenu iwe timilifu. Umeona? Sasa jamani, mimi ni nani nimpinge Mungu? Mimi ni nani nimpinge Mungu? Mungu anasema usali utafanikiwa, si ndio jamani? Utafanikiwa. Na tufanye mtafanikiwa. Labda kama hujajibiwa, shida sio ya Mungu. Shida sio ya nani? Ya Mungu. Shida ni ya kwako wewe. Pengine unaomba kwa lengo baya. Mungu, angalia fulani pale amenunua Land Cruiser Prado, naomba ianguke kwa jina la Yesu, Prado ianguke. Huwezi kujibiwa. Umenipata?